Glory Tausi ni mgombea ubunge wa jimbo hili la Kawe, na leo niko hili soko la samaki Msasani. Nimekuja kuzungumza na wavuvi, na kilichonisukuma kuja kuzungumza na wavuvi ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wavuvi wanakutana nazo katika utendaji wa kazi zao. Watanzania wameamua kujiajiri, na moja ya ajira ambayo wameamua kuifanya ni kufanya shughuli za kiuvuvi, lakini bado wanakutana na changamoto nyingi, ikiwa leseni ambazo wanatakiwa kuzikata kila mwaka. Wanakutana na changamoto nyingi wanapokuwa katika kazi zao. Na nimezungumza na wavuvi wengi hapa, hawako tayari kuendelea na swala la leseni ya mwaka mmoja. Wanataka leseni za kuvua zitolewe kwa miaka 5 badala ya mwaka mmoja. Lakini ukiachana na suala la uvuvi, ninagombea jimbo hili la Kawe ili kuhakikisha tunatengeneza Kawe iliyo bora. Kawe ni moja ya majimbo ambayo yana miundombinu mibovu sana. Hatuna barabara za kueleweka, hatuna mitaro. Na pia kuna masuala ya huduma ya afya ambayo yamekuwa ni mwiba mchungu sana kwa jimbo hili la Kawe. Sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko sahihi ili tuweze kuleta mabadiliko katika jimbo letu. Ninawaomba wanakawe, niko hapa kuwasaidia waweze kupata mabadiliko wanayostahili. Tafadhalini, tarehe 29 jitokezeni kupiga kura mkanichague ili muweze kupata kiongozi atakayekwenda kuongea habari zenu vyema, atakayeenda kuziongelea changamoto zenu vizuri. Mimi ni mwanakawe, nazijua kero za Kawe na niko tayari kwenda kuzifanyia kazi. Nitahakikisha tuna miundombinu bora, nitahakikisha tuna huduma za afya bora, nitahakikisha Watanzania wanakawe wanapata bima za afya, na elimu bure inayohubiriwa inakuwa elimu bure ya ukweli, sio elimu bure kausha damu iliyokuwepo sasa hivi kutokana na michango mingi. Nitahakikisha tunatengeneza ajira kwa vijana.
Ya kuongea na nyie, yuko vizuri na wala hajalogwa.
Mimi ni Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Tarehe 29 usipepese macho wala usitikise masikio.
Leo niko hapa soko la samaki, nimeambatana na mgombea ubunge Bi Glory Tausi wa jimbo la Kawe.
Dunia ni yako, chagua unachokitaka, mchague mama mheshimiwa, yuko live kabisa hapa.
Tunaendelea kunadi sera na ilani bora ya ACT Wazalendo.
Karibu na kama mna jambo mnaruhusiwa ya kujibu, anayo, anaweza kujibu swali lolote, uliza, yuko tayari.
Tunaendelea kuwashawishi wananchi kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura za ndio Bi Glory Tausi ambaye anagombea jimbo la Kawe.
ACT Wazalendo, kauli yetu mbiu taifa kwanza, leo na kesho.
Wakazi wa Kawe tunawaambia kwamba tumewapa na tumewaletea kiongozi ambaye anajiamini, ana maono makubwa kuhusu jimbo la Kawe, lakini anataka kutengeneza Kawe ya wote kwa maslahi ya wote,
Lakini kauli mbiu yetu kwa jimbo la Kawe tunasema Kawe ya wote kwa maslahi ya wote. Ndugu zangu wa soko la samaki Msasani,
Ndio
ikiwemo na hapa wa soko la samaki.
sijapita hapa kwa bahati mbaya
na wala hujapotea njia
Anaongelea mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu.
sijaja hapa kwa sababu nimepotea njia.
kabisa,
Nimekuja hapa kuzungumza na ninyi kwa sababu ninazijua changamoto
Anaongelea mbinu mbalimbali za kuinua uchumi kwa vijana wa Kawe na kuleta
na
mnazokutana nazo.
mabadiliko kwa ujumla.
upendo uliokuwa nao
Tunataka kuona watu wa
Ndugu zangu wa Tanzania, tuna
ndio
jimbo la Kawe wakipata ajira nyingi, wakiweza kutengeneza ajira nyingi, vijana wakiweza kutumia fursa mbalimbali zilizoko kutengeneza
ombwe kubwa la ajira. Vijana wameamua kutumia nguvu kazi zao kuingia baharini kujiajiri kwenye shughuli za uvuvi.
kabisa
ajira na kupata ujira wa heshima wenye staha na ambao unalinda
Lakini ni bahati mbaya sana, tuna serikali isiyojali raia wake.
kabisa, haina upendo.
utu wao.